Kwa kunipa nafasi na mimi nichangie katika hoja hii iliyo mbele yetu. Kwanza nakushukuru wewe mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, lakini kwa makusudi ya kuokoa wakati namshukuru Mheshimiwa Rais kwa bidii yake anayofanya kutusimamia Watanzania na kuhakikisha ndoto ya Watanzania inatimia. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wa kutoka jimbo la Kawe, kata ya Mabwepande, ambao vijana hawa walitembea kwa mguu kutokea Dar es Salaam mpaka Bukoba kwa makusudi ya kumsapoti Mheshimiwa Rais katika juhudi zake. Shukrani zangu ni kubwa sana kwao kwa sababu wametembea kilomita 1382 kwa siku 35. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, walisafiri kilomita 405, wakasafiri miaka 40. Lakini hawa vijana wamesafiri kilomita 1382 kwa siku 32. Hawa ndio mashujaa wa jimbo la Kawe. Vijana hawa ni Abihudi Maugo, Alinda Abat, Saidi Apollo, Idrisa Rajabu, Mos Fikiri, Kasim Kidole na Bura William. Nawashukuru sana hawa vijana wa jimbo la Kawe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia mchango huu tena na tena mpaka Yesu Kristo atakaporudi tena kama haijafanyika. Nataka ieleweke kwamba friction au msuguano ni sehemu mojawapo ya ujenzi, na tujue kwamba msuguano au friction ndio ulileta uvumbuzi wa kwanza wa moto. Kutofautiana kimawazo ni jambo la kawaida kama lengo lenu ni kujenga nyumba moja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawaza kwamba pamoja na mpango mzuri ambao Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango aliyouwakilisha, lakini tunahitaji mpango wa muda mrefu. Nataka nikubaliane na Mheshimiwa Shabibi aliyechangia jana kwamba hakuna nchi duniani, narudia tena, there is no country on the globe ambayo imeweza kuwavusha watu wake au kuleta maendeleo kwa muda mfupi. Nchi zote ambazo zimevusha watu wao zilikuwa na mipango ya muda mirefu na zikaisimamia. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka baada ya vita vya kwanza vya dunia nchi za Ulaya zote zilifilisika. Ni kwa sababu tu Marekani haikupigana vita hivyo katika nchi yake, lakini zaidi ya nchi 16 Ulaya zilifilisika na zilikuwa zimekwisha kabisa kiuchumi. Kipindi kile alikuwepo rais wa Marekani anaitwa Truman na waziri wa mambo ya za nchi za nje George Marshall. Akaweka mpango wa kuziokoa nchi 16 za Ulaya kiuchumi na zikapewa fedha. Na katika mpango wake zikaambiwa kwanza ziandae mpango wa maendeleo wa muda mrefu. Nchi zile zikaandaa mpango wa maendeleo wa muda mrefu, ikiwemo Ujerumani, ikiwemo Switzerland, zikiwemo nchi 16 za Ulaya. Maandalizi yake ya mpango wa muda mrefu na fedha zilizopata kutokea Marekani, wakavusha nchi zao mpaka leo ni nchi za ulimwengu wa tatu, zilikuwa zimefilisika kabisa. Ukimwona mwenzako anatumia farasi fulani wa kumkimbiza kwenda kwenye hatima, na wewe ukimtumia farasi huyo huyo atakufikisha kwenye hatima hiyo hiyo. Ninashangaa kwa nini sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mipango mizuri ya mwaka mmoja, miaka mitano, tunashindwa nini kuwa na mipango ya muda mrefu, miaka 60 ya maendeleo ya Tanzania au miaka 70 ya maendeleo ya Tanzania, na hii mipango ikavunjwa kwenye vipande vidogo vidogo kwa malengo ya kuitimiza. Nikupe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano, tumejenga SGR, ni jambo zuri na ni safi kabisa. Lengo la SGR ni kwamba tubebe mzigo wa kutosha ili tuiongezee nchi yetu kiuchumi, tubebe mzigo wa kutosha. Lakini mzigo unatokea wapi? Mzigo unatokea bandarini. Kwa hiyo, lakini bandari haijapanuliwa bado. Tumeanza na SGR na bandari bado ile ile. Kwa hiyo kama tungekuwa na mipango, tungekuwa tumeanza kupanua bandari kwanza, ili kusudi hii bandari SGR itakapokamilika tuweze kubeba mzigo mkubwa tuupeleke mpaka Kigoma na maeneo mengine. Lakini sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona ukweli wenyewe kwamba SGR inaelekea Kigoma, bandari ya Dar es Salaam ni hiyo hiyo. Tumehamia tena bandari ya Bagamoyo, mahala ambapo SGR haipo. Kitakacholazimika kufanyika tena, itabidi tujenge kipande kingine cha kutokea Bagamoyo kwenda kuunga kwenye SGR ili tuwe na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa na kuiongezea uchumi nchi yetu. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti lisingekuwepo kama tuna mipango. Lakini wakati huo huo hii mizigo mizito ambayo mizigo mingi ambayo tunataka tubebe inaelekea wapi? Tunakwenda mpaka Kigoma, tuivushe kwenda Kongo. Je, tumeshajiandaa kuivusha mizigo hiyo kutokea Kigoma ama kwa njia ya ziwa Tanganyika kwenda Kongo? Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ya muda mrefu ya nchi ndiyo njia peke yake ambazo nchi zilizoendelea zilitumia kuzitoa nchi zao zilipokuwa na kuzipeleka mahala ambapo nchi hizi zilikwenda. Lakini nitoe mfano mwingine, kwa mfano, ni mifano tu ya kukufanya Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wenzangu kuwafikirisha. Kwa mfano, tumejenga Stiegler's Gorge, mahala ambapo tutazalisha umeme mwingi. Ni jambo zuri kwa sababu power ndiyo njia pekee ya kuifanya nchi ijenge viwanda. Lakini kwenye mpango wa kujenga Stiegler's Gorge hatukupanga ule umeme tutautoaje hapo Stiegler's Gorge kuingia kwenye gridi ya taifa. Mtu yoyote ambaye ni jeni muulize, je, wakati mnapanga ujenzi wa Stiegler's Gorge, je, kuna bajeti ya kutoa umeme pale Stiegler's kuingiza kwenye gridi ya taifa? Mpango haukuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii ni kuonyesha kwamba, nasema sisi, simlaumu mtu, ni kuonyesha kwamba matatizo yetu yanatokana na kukosa mipango ya muda mrefu. Tunapopanga muda mfupi, there is no country on the globe will ever develop kwa kuwa na mipango ya muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo moja ambalo linaweza likamgusa mtu lakini sio kwa ubaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nchi iendelee haihitaji tu resources, natural resources, hapana. Nchi kwa mfano Sweden, Denmark. Sweden wanatengeneza Scania, hawachimbi chuma kama cha kwetu. Japani ndiyo supplier wa magari. Iron ore ya Japani ilikwisha muda mrefu, wanaagiza chuma kutoka Australia. Ni mipango tu anayofanya. Lakini sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna natural resources za kutosha, ila ile akili ya kugeuza natural resources kuwa maisha ya wananchi ndiyo hiyo tunapungukiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante kwa mchango mzuri. Namwita Mheshimiwa Festo Sanga, jiandae Mheshimiwa Asha Mchau.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.